Mnamo tarehe 28 Februari 2026, kuanzia saa 7 mchana, maafisa na wafanyakazi wa kituo cha polisi cha Kabete Police Station walikusanyika katika viwanja vya kituo hicho kwa hafla maalum ya End Year Thanksgiving Party pamoja na mabadiliko ya uongozi.
Langu ni moja, nitawacha tu na jambo moja, tumtegemee Mungu, mambo itakuwa rahisi. Ubarikiwe.
And we also urge you to give the maximum support to the current OCPD who has joined us here. The same way you worked very well with the former OCPD. Because tumesikia the good things that he did when he was here.
Ukiingia kwa nyumba, si mambo itageuka, si ndio? Ukiona, oh, hata unitambuangi, oh, hata mambo yako sijui kulienda.
Hiyo ilikuwa ya kutafakari mafanikio ya mwaka uliopita, kuonyesha shukrani kwa ushirikiano uliokuwepo na kuimarisha mshikamano miongoni mwa maafisa. Siku hiyo ilipambwa na burudani za muziki, ngoma, vicheko na hotuba zenye kugusa moyo, zilizosisitiza umuhimu wa huduma kwa jamii. Katika tukio hilo pia kulifanyika zoezi la kumuaga rasmi aliyekuwa SCPC wa kituo hicho. Maafisa walitoa shukrani zao kwa kujitolea na mchango wake mkubwa katika kuimarisha usalama na nidhamu ndani ya Kabete.
Bwana OCPD, come we hand over to the new OCPD. Bwana County Commander, hey, Kericho. Hii ndio send off yake. Nilimpigia simu nikamuuliza, "Sasa hii send off yako unataka nikupatie gift gani?" Akaniambia, "001, kuna wakati nilikuambia upange watoto wangu wa station ya Kabete Police Station na nimekuja kutimiza. So this is a gift." Wapi watoto wa station ya Kabete Police Station?
Watu wacheze, watu wacheze.
Mateseka na wendo witũ ni wa moja. Mateseka na wendo witũ ni wa kesho ndikolia. Tene maiva, ndio tongoza. Tene maiva.
Haya, haya, haya.
Tene maiva.
Tumefika kwenye meza.
Ngilokalika, boxi yakwa.
001 anatukatia keki. Keki, keki inakatwa.
Wakizungumza wakati wa hafla hiyo, viongozi mbalimbali walihimiza maafisa kuendelea kudumisha misingi ya huduma, uwajibikaji na ushirikiano, wakisisitiza kuwa umoja ndio nguzo kuu ya mafanikio. Hafla hiyo ya End Year Thanksgiving na Leadership Transition ilielezwa kuwa yenye nguvu, ya kuhamasisha na iliyojaa hotuba zenye mafunzo na dira ya mbele. Kwa pamoja, walisisitiza kauli mbiu yao, service, commitment, teamwork, wakiwa na kauli mbiu ya kuwa stronger together, moving forward.
Bodaboda wako na nidhamu, na bodaboda hawawezi kuwa na nidhamu bila askari. The only thing bodaboda wanaogopa ni police station. So wakati unakuwa na askari wazuri, automatically nidhamu ya riders wako itakuwa iko juu. Tumekuwa na a lot of policy meeting na wao, na tumekuwa tukishauriana vizuri, tukipangana vizuri, na ndiposa imetuwezesha kukua katika hiyo level ya kukuwa na wale bodaboda wazuri. Kwetu huku hatuna hiyo.
Nimekutambua pia na wananchi wote, karibuni sana.
Starting soon, we will be posting the speeches daily starting from tomorrow, exclusively on Kifagio Media Team. One speech at a time, one message at a time. No rushing it. We give each voice the spotlight it deserves.
If you were there, relive it. If you missed it, this is your front row seat. Make sure you subscribe, like, share, turn on notifications, because every day a new speech drops. Kifagio Media Team, where moments become history.